Mcpilipili ambaye ni mwanaswaswa na mwana Dodoma anaweza kuwepo na kufanya hivyo. Kwa kweli katika hili ambalo limetokea, nimekubali kwamba kwa kweli siku ngumu katika maisha zipo, lakini hazidumu. Na aibu na utafutaji havikai nyumba moja. Hii mambo ya watanionaje imewalaza wengi sana njaa, lakini unapopata nafasi ya kujaribu kwenye kila unachoona kwamba unaweza ukakifanya, Mungu naye anaweza akaweka mkono wake. Ndugu zangu Waislamu wana msimamo mmoja, wanasema mguu unaotoka Mtume tayari ameshauombea. Umeona, mguu unaotoka. Lakini pia sehemu nyingine katika maandiko ya dini anasema usingizi au kulala ndio kunaleta umaskini, lakini unapotoka ukaenda kutafuta, una nafasi nzuri sana ya kuweza kufanikiwa. Kuendelea kujisikia, kuendelea kujiona, havikai nyumba moja, kwa sababu katika maisha zitakuwepo siku mbaya, lakini hazitadumu, ni temporary. Usikate tamaa, siku zote lazima uishi ukijua ya kwamba kesho yako njema bado ipo, madhari bado unapumua, kila pumzi unayovuta unaitoa ni Mungu anaendelea kukukumbusha kwamba bado anakusudi na wewe. Watu wote ambao wameshamaliza resi zao katika maisha hawapo, ila wewe una nafasi. Endelea kuchakata, kufikiria unafanyaje, kufikiria unatokaje. Siku ambayo utajiona ya kwamba mimi tayari nimeshafika, ndio siku ambayo utaanza kuanguka. Lakini kila siku jione kwamba kuna kitu unatakiwa ufanye. Na haijalishi upo karibu na Mungu au haupo karibu na Mungu. Kupitia hali ngumu katika maisha ni sehemu ya ubinadamu. Umeona? Na ndio maana utaona ni ibada kabisa. Changamoto ni ibada. Ndio maana utaona Mfalme Daudi katika Zaburi ya 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sio nijapo lala, sio nijapo kaa, sio nijapo ishi, nijapo pita. Kama una ugumu wowote katika maisha yako, unapita. Unapopita unatakiwa stay strong.